Mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sikumuelewa yani.
Kwa hiyo pale Kusa alienda kulike yani.
Ka like, afu yani kitu kama hicho unajua kabisa mimi na wewe hatuwezi. Yaani hatuwezi kuwa. Umeelewa? Mimi kwanza naheshimu sana mabwana wa marafiki zangu. Anti mwenyewe anajua, mimi naheshimu sana mabwana wa marafiki zangu. Lakini wewe unaenda una like, afu hata kama okay ulijisahau umelike. Sema chochote. Rich ni rafiki yako, mimi ni shemeji yako, uongee chochote, umekaa tu. Sikupenda, mimi sikupenda tabia zao. Kwa hiyo tumeelewana mimi na rafiki yangu, we are okay, lakini situation sikuipenda.
Yeah.
Kwa hiyo Maitha akirudia tabia kama hii.
Umeelewa? Sio kurudia tu. Yaani sio kurudia tu, mimi asinizoee.
Yeah.
Umeelewa? Yaani mimi asinizoee. Sipendi tabia ya mtu kumzushia mtu afu watu ushakuwa watu wazima sasa hivi. Kwani unakuwa unaongea ongea vitu vya kishamba? Ni ushamba, yani kafanya ushamba.
Yeah.
Umeelewa? Yaani yeye kafanya ushamba.
So kuna watu Jackie, wakati story inatokea walikuwa wana maswali ambayo pengine leo unaweza kutupa majibu. Kwa mfano kama hapo umesema alikuwa haelewi situation kwa maana ya auntie, ukakaa ukaongea naye ukamwelezea how it was, akakuelewa. Kuna watu they don't really understand kwamba hiyo situation ilikuwa vipi mpaka mkafikia stage ya kwamba sasa wewe utakuwa unatembea na Kusa and whatsoever. Plus shemeji pia aliipokea vipi?
Yani
Kwa sababu wewe kusemwa is one, plus yeye pia anahusishwa pale kwa sababu hiyo ni mali yake na nini. It was vipi? So hii scenario ya kutuambia mliongea mkaweka sawa, ukamuelezea akakuelewa, ulimuelezea nini? Yani what happened?
sijamuelezea, yeye ndo alinielezea. Kwa mimi nilimblame. Kwa nini hajanitetea? Akanielezea. Mimi nikamuelewa kama mwanamke mwenzangu. Sio kama mimi nimejielezea. No, yeye akanielezea, mimi nimwambia kwa nini hujanitetea kwenye situation ya kipumbavu kama hii? Akaniambia Jackie, kuna A Z, wewe ungeweza. Nikamwambia oh, okay. So vitu kama hivyo. Lakini mimi Rich kwanza yule sijui nisemeje, ni mtu ambaye ni mzungu sana. Hawezi kunifikiria hivyo vitu kwanza, cha kwanza. Lakini pia anajua the way na respect marafiki zangu na the way na respect na kuheshimu marafiki zake. Kwa hiyo marafiki zake mimi ni mashemeji for real. Siwezi hata mazoea sitakagi. Kwa hiyo hicho kitu hakikumuingia akilini wala alikuwa yani akikumuuzi. Yeye alikuwa anaona vitu vya ajabu, alikuwa anashangaa. So kwa mashabiki zangu, kwa wanaonijua na the way I respect myself, mashabiki zangu hakuna aliyeshangaa.
Oh yeah.
Naamini hivyo. Hakuna aliyeshangaa wala hakuna, yani hakuna shabiki yangu kwamba kitu kichi kimemuumiza kichwa na kuwaza kwamba Jackie anaweza. No. Yani kuna vitu tu mtu unamwangalia mtu, unaangalia maisha yake, lifestyle yake, the way anavyoendesha maisha yake. Unajua kabisa kwamba Mama P hawezi kufanyaje? Kufanya vitu kama hivi. So mimi nimemshangaa sana yule kaka na yule dada aliyetunga.
Kwani Mama P, samani? Okay, sorry Mama P. Kwani yeye Maya ana tatizo na wewe?
Kiukweli sijawahi kuwa na tatizo na yule dada. Yule dada kila mtu analalamika na matatizo naye, ajirekebishe. Hii ni dunia. Yeye age go ana watoto. Anatakiwa alinde, yani unachokipanda ndicho unachokivuna. Kwa hiyo kama yeye ana watoto, basi apande mbegu bora kwa watoto wake. Sio mimi tu, mtu yoyote anaweza kumsaidia mtoto wake. Kwa hiyo kama kuna kitu kibaya anakitengeneza kwa mtoto wa mwenzie, basi ajue na yeye mtoto wake hivyo hivyo atatengenezewa. Mimi sijaumia sana au sijasema, mimi nimeshangaa, na kilichoniuma mimi ni kwamba wanajua haiwezekani. Kwa nini wametunga? Yani kuna vitu vingine, yani wewe unajua haiwezekani, kwa nini umetunga?
Hapo kwa umevuka Mama P.
Afu mimi nimeshavuka huko, yani kiukweli nimeshavukaga huko, yani siko kwenye hizo
Hayupo huko, eh?
Sio vitu vyako hivyo kabisa.
level. Umeelewa? Yani kwa mfano leo hii, kiukweli leo hii mimi naachana na Baba P, naenda kwa shemeji yangu.
Haiwezekani.
Yani kwa kipi?
Hapo pia ni mume wa mpenzi wa
Oh yeah. So yeah.
No, yani sina hiyo, ni sijalelewa hivyo.
rafiki yako.
Mimi naheshimu kila mahusiano ya mtu, naheshimu pia yani urafiki zaidi. Na ndio maana hata nikigombana na rafiki yangu, suluhu inapotokea nakuwa nipo kipaumbele. Mimi sipendi magomvi.
Nice.
Sio mtu wa ugomvi kabisa.
Yeah. Ye mwenyewe pia anti baada ya muda aliendelea kuwa ana post kwenye page yake nini, anampost mume wake, captions zikiwa zinasema sasa bwana wewe kama tulivyoongea eh,
Kabla ya yote, nawaambia tu, auntie ni rafiki yangu, ananipenda sana na mimi nampenda sana, na tunaongea vitu vingi sana juu ya biashara zetu, na hivi zinafanana, tuna mipango mingi sana.
oh yeah. Mm, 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 mm. Nice.
Nyie mkae tu tayari kwa ajili ya mipango yetu, hatuna tofauti yoyote, na yeye hawezi kuamini kama mimi naweza kumfanyia kitu kama hicho.
Nice.
Though tumeongea na kunielewesha na mimi kumuelewesha, na yeye mwenyewe alikuwa katika sintofahamu. Ila unajua mtu anapotunga umbea na anaupeleka kwenye ukweli, mtu kidogo unakuwa uko yani huelewi, yani kwamba nisibishe sana, inawezekana si mwanamke bwana, ndo sitofahamu aliokuwa nayo anti.
Mm. Kwenye sehemu mbili eh. Mm. Oh yeah. Mpaka mm.
Lakini mimi na yeye
Oh, Gucci.
tuko okay.
Kuna mipaka umeanza kujiwekea kwa mashemeji especially wa kiume ambao mm.
Oh gosh. Sio mipaka, mimi sina shobo na mashemeji oya. Yaani wewe mimi nakuaje na shobo na shemeji yangu? Siko huko, yani sinaga. Kwa sababu yeye ni mwanaume.
Mm.
Sorry. Yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Sasa unakuaje na mimi sinaga hiyo. Yaani sitaki kabisa kwanza shobo na mashemeji zangu.
Nice.
Sitaki wawe upande wa mume, wawe upande, sitaki, sitaki, sitaki. Otherwise uwe labda ulikuwa ni kaka yangu before hata huyo mume wangu, kama vile nilivyo mimi na Vunja Bei.
Mm.
Vunja Bei ni kaka yangu miaka 20 huko iliyopita, ananijua toka mtoto, namjua toka ana haso.
Mm.
Umeona? Ile anajua kabisa kwamba hata baba pia anajua huyu wanajuana. Lakini yani wewe mimi nimekujua kwa mume wangu afu yani niwe na shobo na wewe, au wewe ni mume wa rafiki yangu niwe na shobo na wewe, no. Yani sina hiyo na mipaka, kwa sababu mimi pia sitaki mume wangu azoewe.
Nice.
Sawa. Tumalize ile hapa, na ingawa pia ulishayazungumzia, najua pia ili tunaliweka clear zaidi. Baada ya zile story kwenda viral sana kwenye mitandao, zikaibuka tena story zingine, oh Mama P ameachana na Baba P, sijui ndoa imevunjika. Tukasema sisi tunavyofahamu pia ndoa za Kikristo ni ngumu sana kuvunjika. Hivi hivi viji story hivi huwa vinakuja kujaje vipi yani? Na lakini pia sisi watu wa karibu, mi Baba P rafiki yangu nazungumza naye. Hivi hizi story huwa zinakuja vipi Mama P?
Hizo story zinakuja kwa sababu mimi ni mtu wa kupanic. Alafu mimi ni mtu mwenye wivu. Umeelewa? Yeah, mimi ni mtu wa kupanic na ni mtu mwenye wivu. Though si wapagi sana nafasi watu walete maneno, lakini wanapoyaleta nayasikiliza nayapembua hivyo. Kama mchele unavyopembuliwa, yani nayapembua. Lakini nikija kujua ukweli then I'm okay. Lakini kama sijajua ukweli mimi naendelea kukaza. Yani mimi pia ni binadamu. Nina nyongo, nina nyama. Umeona? Of course, sehemu aliyoko mume wangu ni sehemu ambayo kuna wanawake wengi, ni sehemu ya wafanyabiashara, wanakutana wafanyabiashara, na yeye pia anakuwa na connection sana na wafanyabiashara, aidha ni wa kike, wa kiume. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna connection kama hizo, afu mtu ananiletea umbea na nini na nini, mimi nakuwa nasikiliza, afu nikihisi kama labda kuna kasintofahamu nacho ambacho sikielewi, ndio hapo ninapopanic kwa vitu kama hivyo. Sio kama ugomvi ulikuwa ulikuwepo. Na kuhusu ku unfollow, nilipiga unfollow kweli. Umeelewa eh? Of course ni kawaida jamani, sio vitu vya kushangaa.
Unamwunfollow mtu ambaye unakaa naye nyumba moja.
Yaani kwa nini? Mbona ni vitu vya kawaida? Una unfollow, una block, baadaye mkipatana una unblock. Ni kawaida. Yaani watu waelewe, wazoee. Kwanza tena mimi ndo wanizoee kabisa. Wakisikia kuhusu kublock, si kitu ambacho hawatokipata ni mimi kubwabwaja.